Asante mpenzi msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM. Mambo akiwa ni mazuri kwelikweli hapa.
Unasikiliza 101.6 Arusha One FM.
Haya, moja kwa moja nikicheki ni dakika ya 11 tangu timu ile 10 kamili. Twende pamoja kama mada mezani, ikiwa hii mada ilikuwa ni mada inayoelimisha kwelikweli, lakini vile vile inasikitisha kwa namna nyingine. Lakini tukasema juzi kwamba mada ile inarudi mezani tena siku ya leo, ili wewe upate nafasi ya kuichangia kwa uzuri kabisa kwa kupiga simu. Basi nadhani mada ile wale waliosikiliza wanaikumbuka, lakini wale ambao hukubahatika kuisikiliza, tega sikio sasa upate kusikia mada hii. Mada hii inaanzia bwana mahali ambapo kuna baba mmoja alikuwa ameoa, na alipooa alikaa ndani ya miaka 6 hajapata mtoto. Baada ya miaka ile 6, ule mke wake akawa kuna mdogo wake amekuja wa kike anakaa pale nyumbani. Unajua tena mambo ya shemeji shemeji lazima taa. Ule mwanababa akawa ametembea na mdogo wa mke wake, na kwa bahati nzuri au mbaya ule mdogo wake akawa amepata mimba, mdogo wa mke wake. Lakini baada ya kuona lile ni aibu, hakumwambia hata ule baba kwamba ana ujauzito wake, wala hakumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo alifanya kukimbia na kwenda mbali kabisa, kwenye mikoa ya mbali. Mtu anatoka anajua hapa nimeenda mbali kabisa, anajua hamna familia yoyote itakayopata habari zangu. Basi ya kwenda kwao, ile alikimbilia mbali kabisa huko. Kiukweli maisha yake yalikuja kuwa magumu sana, akawa anakula majalalani, analala sehemu hatarishi kweli kweli. Basi kwa bahati nzuri akatokea mama akawa amemsaidia kuishi naye na kumsaidia katika hali aliyoko nayo. Basi mwanamama ule akamuuliza kwamba una wazazi, una ndugu? Yule dada alikataa na kusema kwamba hana ndugu, kwa sababu aliona lile jambo ni la aibu sana. Basi hali yake ilikwenda, unaambiwa akabahatika kujifungua, na alijifungua mwana mtoto wa kike. Lakini baada ya hapo hali yake ilikuwa mbaya. Ndani ya miezi 3 baada ya kujifungua, dada yule akafariki dunia, akamwacha mtoto akiwa na miezi 3, na akampa ramani mama yule ambaye ndiye amempokea, akamwambia mtoto huyu baba yake yuko mkoa fulani, akampa ramani ya kufika mpaka pale. Lakini kutokana na hali yule mama ilikuwa naye si hali nzuri sana, alikuwa anapambana na lishe ya mtoto, kwa hiyo hakuweza kufika kule katika sehemu aliyoagizwa. Na aliambiwa vile vile baba wa mtoto hajui kwamba ana mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, utaenda kumwanzia wapi mwambie ni mtoto wako? Basi story yetu ndio kichwa chake cha habari hiyo, yaani kisa kamili kinaanzia hapo. Basi mtoto yule alikuwa akasoma mpaka akafika chuo. Sasa alipofika chuo ameenda kusomea katika mkoa ambao babake ndio anaishi. Kule chuo nadhani mnajua mambo ya uchumba wa kule chuo bwana. Vijana wanakutana kule chuo. Wanaanzisha mahusiano kule. Kwa hiyo katika hilo alipata kijana kule wakaanzisha mahusiano. Na Anasema mwaka wa mwisho akajikuta kwamba ana ujauzito. Anasema ule kijana alimpeleka kwao, ambapo alienda yani kwa kakake na ule kijana ambaye ndio amempa ujauzito. Anasema kwamba alipofika kule alipokelewa na akasema katika hali hii inabidi twende tukajitambulishe kwao. Basi wakapanga safari. Kaka wa kijana yule ni mtu ana maisha mazuri, akawasha gari wakaelekea mpaka huko alikotokea binti huyo ambaye ni huko alikolelewa. Wakaenda kwa mama yule, mama aliyomlea. Yule mama akamwambia, jamani, huyu mtoto mimi ni msaada nilitoa. Akawaelezea kisa kizima. Kwa hiyo babake huyu yuko huko. Ule baba kwa sababu ana pesa, kaka wa kijana yule akasema nitampata tu. Ikaletwa ramani, wakaanza kwenda na ramani. Ramani inaenda kumtolea nyumbani kwake kwamba ni mtoto wake. Ina maana ameenda kupeleka posa kwa mtoto wake. Alikuwa anajipelekea posa. Kikisa bwana hiki. Kwa hiyo yule aliyompa ujauzito binti yule ni baba mdogo wake. Baba mdogo wake ndio kampa ujauzito. Kwa binti yule akasema, hapa nilipo nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje, kwa kuwa alionipa ujauzito ni babangu mdogo. Na baba yule ndo alikuja kushangaa kumbe ana mtoto, hajawahi kupata mtoto. Anakuja kushangaa kumbe na mtoto, anaenda kupima DNA vile vile ni mwanae. Kwa ikawa ni hatari kweli kweli hapa. Hebu msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM, mshauri mwanadada huyu ambaye amejikuta amebeba ujauzito wa baba mdogo pasipo kujua, wala baba mdogo alikuwa hajui kama ni mtoto wa kaka yake, kwa sababu kaka yake hana mtoto, kwa kuwa kwenye ndoa yake hakufanikiwa kupata mtoto. Ila alipotembea na yule shemeji yake akapata ujauzito, alienda kujifungulia mbali pasipo kumwambia, akateseka huko, lakini hakumwambia ili mradi afiche ile aibu. Sasa mtoto ule amekuja, mtoto aliozaliwa amekuja kuolewa na mdogo wake. Kwa baba mdogo kampa kampa mtoto wa kaka yake mimba bwana. Hem, tuende pamoja katika 0752 27 00 00. Uniambie kwamba hapa inakuwaje? Wapi Tumaini Swai? Inapendeza kweli kweli hapa. Kwenye laini ya simu, hello.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unaongea na Ali kutoka Sombetini hapa.
Ali kutoka Sombetini. Umesikia hiyo bwana?
Nimesikiliza vizuri sana ndugu mtangazaji.
Hebu niambie kama umenielewa vizuri zaidi. Hebu niambie unamshauri nini huyu mwanadada? Unamshauri nini huyu mwanadada?
Aisee, mimi kwa kweli namshauri kwa kuwa tu yametokea hayo basi tu avumilie basi aendelee basi waachane na huyo baba mdogo, aendelee tu na maisha yake, afanye kama kusahau.
Afanye kama amesahau.
Basi kusudia.
Lakini jua na yeye ni mjamzito, anatarajia kujifungua na anajifungua mtoto ambaye amezaa na babake mdogo. Hatunafikiri atasahau kweli kweli.
Ndio hivyo tu, maana yake sasa atafanyaje ukiangalia? Akifikiria kwamba akitoa kiumbe kile itakuwa ni kitu kingine tena kwa Mungu.
Asante bwana, asante kwa ushauri wako bwana.
Haya, asante sana.
Twende pamoja katika 0752270000. Hii mada si ngeni bwana. Kwenye line ya simu lo. Kwenye line ya simu lo.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Vipi? Habari hapo studio.
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Naongea mwanachama pa family group ya maeneo yangu kutoka maeneo ya Sokoni.
Habari za huko sokoni wani?
Ah, huku kumetulia tu, tunasikilizia tu ndege kulia kumesha kucha.
Umesikia mada hiyo bwana?
Hii mada nimeshaisikiliza, nimeshaielewa. Sasa hii mada ni kwamba kwa ushauri wangu na kwa mtazamo wangu, ile binti amuombe Mungu ajifungue salama. Ameshamaliza barua ya kukutana kifamilia mtu na kaka yake wakae pamoja, waelewane yule binti basi na yule mama wakae wote waelewane, ili namna ya kupata, wameshapata mjukuu wao tayari. Sasa ni bahati mbaya ile imetokea. Kwa hiyo sio kitu cha kumlaumu mwenzake, kwa sababu yule naye kumbe alikuwa anatarajia kama ana mtoto wa nje kwa ndoa, huyu naye alikuwa hajui. Sasa kwamba ni vitu ambavyo kwamba hapo vimeshawachanganya tayari hapo. Kwa hiyo wakae tu wamalize, wamlee vizuri tu, basi watapata bwana mwingine atamuoa.
Asante bwana kwa kuchangia mada hii.
Asante sana bwana. Akae tu ajifungue salama, Mungu amsaidie, apeleke matumizi tu kama kawaida tu. Alafu na jamaa naye pia ajisahau.
Ajisahau.
Yaani ajisahau kama vile hajampa mimba, apite hivi na yeye afanye mambo yake, na yule naye akae mbali kidogo afanye mambo yake.
Asante bwana kwa ushauri wako.
Na asante, tuko pamoja.
Haya. Twende pamoja katika 0752270000. Changia mada hii. Kwa wewe ambaye umesikia kwa makini. Kwenye laini ya simu lo.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nazungumza na Neno Jumanne kutoka Magugu Manyara.
Habari huko Magugu Manyara.
Sio mbaya.
Umepata mada hii?
Ndio kaka.
Hebu changia mada hii bwana.
Mada hiyo ni kama ule bwana wa kwanza alivyosema, yeye anatakiwa ajifungue na Mungu, basi endelee kuhangaika na maisha yake, Mungu atamsaidia.
Asante kwa ushauri wako.
Sawa sawa.
Changamkia laini bwana. Katika 0752270000, 0752270000 kwenye laini ya simu lo. Twende pamoja. Inakuwa inapendeza kweli kweli kwenye line ya simu lo.
Halo, bata kwako.
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kwa faida ya msikilizaji?
Mwanachama Tamtama Marama kutoka Makiba.
Mama Rama toka Makiba. Mama Rama, madai unaielewa kweli kweli. Hebu niambie mchango wako unasemaje?
Mi mchango wangu ni ule ule, mtoto akae kwa binti akae kwa baba yake mpaka ajifungue, mtoto alelewe, atapata mchumba mwingine, lakini asiolewe na baba yake mtoto.
Asiolewe na babake mdogo.
Hapana, atapata mpendwa mwingine.
Unajua hii mada imerudi kwa sababu nadhani mwenyewe juzi ile Jumatano mada ilibaki nje hapana, ikawa kama vile hatujamshauri. Kwa sababu kuna ambaye alipiga simu na akaelezea akasema bwana ni sahihi aolewe. Kwa hiyo
Mambo ya dini hayo.
Ikawa imeenda kinamna hiyo. Sasa tukasema kiasili ya Mtanzania ikawa kuna uasili wa Mtanzania, wakasema uasili wa Mtanzania pia tunaongozwa na nani?
Unaona Tanzania.
Tunamwangalia Mungu pia. Kwa hiyo ikawa pale pana utata. Kwa hiyo unasema kwamba
Akae pale, binti akae kwa baba yake, mtoto atazaliwa, atalelewa hapo, atapata mwingine, asiolewe na baba yake. Hapana.
Asante. Mama Rama Makiba wewe bwana. Huu mkasa si mchezo. Kwenye line ya simu lo.
Ni aje hapo mjengoni?
Hapa mjengoni kwema kabisa.
Naongea na Tito kutoka Njiro.
Habari ya hapo Njiro?
Habari ya huko kubwa kabisa.
Umepata mkasa huu?
Nimeupata kabisa, nimeusikiliza vizuri.
Hebu niambie, unamsaidia nini mwanadada au unamshauri nini?
Kwa upande wangu ushauri wangu ni kwamba yani akae kwa baba yake, yani alelewe vizuri, yani mtoto ajifungue vizuri, yani ukiwashauri na wadada wengine wasije wakafanya hivyo, mtu nakuwa mba alafu naenda huko yani noma.
Asante, nikushukuru kwa ushauri wako kutoka hapo Njiro. Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Hii brother Matata.
Habari yawe, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nazungumza na Black Snake kutoka Black Snake Rais Mwananta Family kutoka Sokoni.
Habari ya sokoni wani hapo bwana.
Bwana huko vizuri kabisa, kwema, tunakupata vyema kabisa.
Vizuri kabisa. Hebu mshauri huyu mwanadada akiwa ameangukia kwenye penzi la baba mdogo.
Unajua mimi ushauri wangu, huyo binti angeenda kutulia pale kwa baba yake. Unaona? Pale akishajifungua salama, Mungu kamsaidia, mtoto atamwacha pale, yeye aende akatafuta maisha yake pangine tena, apate mtu mwingine basi amuoe, lakini asiolewe na babake mdogo. Kwa sisi kwa jamii yetu ya Tanzania ni kwamba haitakiwi kabisa, ni kosa kubwa, kwa sababu imeshatokea. Basi tuseme tu tumwachie Mungu, basi baadaye aende akatafute mtu ambaye atamuoa yeye, ambaye atampenda yeye, babake mdogo.
Ni sawa, lakini nadhani kuna mtu alisema dini fulani kwamba inaruhusiwa, hata babake mzazi mwenyewe anaruhusiwa kumwoa kwa sababu ni mtoto wa nje. Unasemaje hilo?
Unajua kwamba dini inaruhusu, sio kwamba mtoto amoe nani, yani sio baba amoe mtoto. Ila mimi najua katika dini kweli kuna dini inaruhusu, lakini dini inaruhusu vipi? Kwamba mtoto wa baba mdogo anaolewa na mtoto wa baba mkubwa. Ni watoto kwa watoto wanaoana, lakini sio baba kumwoa mtoto.
Sio baba kwa baba.
Hiyo mimi sijawahi kusikia, lakini kuna dini ndio inaruhusu kwamba mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa anaoana, lakini sio baba kumwoa mtoto.
Asante kwa hilo.
Haina shida.
Aya, unachangamkia laini katika 07 0752270000. Twende pamoja kwenye laini ya simu. Hello.
Unaongea Daniel Bayo kutoka Sinoni Arusha.
Habari hapo Sinoni bwana.
Nzuri kabisa. Mimi ushauri wangu angeongea na viongozi wa dini kwanza.
Aongee na viongozi wa dini kwanza.
Ndio.
Naam.
Mimi ndio.
Asante. Huyu ushauri wako umesikia vizuri, anasema kwamba aongee na viongozi wa dini kwanza. Kwa sababu lazima unapofunga ndoa lazima dini inahusika. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Halo, mambo vipi brother?
Safi kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unaongea na mwanachama wa Tamtamu, Tamam Club, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, ni Ali, niko pande za Maryland.
Habari ya pande za hapo Mererani bwana.
Ah, kwema kabisa kaka.
Nadhani umesikia hii bwana.
Naam.
Hebu tuende pamoja.
Mimi naambia acha akae kwa wazazi wake, mtu akishakuwa amrudishie huyo baba yake mdogo, basi atapata bwana mwingine wa kumuoa. Sababu sema kukaa naye tena babake ndio sababu ni kitu kibaya sana.
Haifai.
Haifai kabisa, yani ni heshima, yani imevunjika kabisa hapa.
Asante sana.
Hapo.
Asante kwa ushauri wako. Namna changamkia laini, changie mada. Mambo yanakuwa hivi bwana. Ni mambo ambayo yanatokea katika jamii. Kwa hiyo mimi na wewe ndio wa kuchangia hili na kulizungumzia hili. Kwenye laini ya simu, halo.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Ongea na Juma Hamisi kutoka pande za Kijenge.
Juma Hamisi kutoka pande zoko Kijenge. Habari ya wewe bwana?
Habari zangu nzuri kabisa.
Nadhani umepata mada hii iliyoko mezani.
Nimepata vizuri sana.
Hebu changia mada hii bwana.
Mimi namshauri dada amlee tu mimba ajifungue vizuri, atapata mchumba mwingine ila asiolewe na babake mdogo.
Asante sana.
Haya pia mtangazaji.
Aya. Tunaenda pamoja katika 0752270000. Moja kwa moja unachangia mada tata kweli kweli hii, ambayo pia inaelimisha kwa namna fulani hivi. Kama hujaelewa inaelimisha nini, nitakuja kukuambia hapo baadaye.
Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi? Punguza sauti ya redio yako.
Nimeshaipunguza. Unaongea na Juma, nipo kipande kwa vile.
Habari ya pande hizo huko bwana?
Nzuri kabisa kaka.
Hebu niambie, umesikia mada hii?
Nimesikia vizuri kabisa sana.
Hebu changia mada hii.
Bwana, kwanza nimesikitisha sana ndugu yangu. Lakini kikubwa tu yani kwa sababu maji ilishamwagika.
Naam.
Yaani huyu dada tu ajitahidi amwombe Mungu ajifungue salama akae hapo kwao.
Naam.
Hapo atapata tu bwana mwingine kwa kweli.
Asante sana kwa hilo.
Lakini kwa mila za Kitanzania hairuhusiwi kabisa baba mdogo kumuona mtoto wake.
Hairuhusiwi. Lakini wanasema dini, kuna wanaosema dini inaruhusu.
Kabisa kabisa.
Dini fulani hivi.
Hiyo ni tofauti kabisa kabisa kabisa, hii dini ni tofauti kabisa kwa kweli, yani tradition zetu haziruhusu.
Asante.
Haya.
Changamkia bwana mada hii. Na moja kwa moja nikwambie mambo ni mazuri kwelikweli kwa ubora wa Arusha One 101.6 imekuboreshea hii. Pia unaweza kuikuta kule kwenye YouTube. Inapotoka kwenye kipindi hapa tunakuwekea kule pia. Unaingia tu unaandika kwenye YouTube, unaandika DJ Matata, itakuja DJ Matata yenye picha. Una kliki pale, search pale utakuta kipindi DJ Matata, kipindi usiku mnene, utapata mada hiyo bwana. Kwenye line ya simu, hello.
Hello, habari za studio brother.
Nzuri kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unazungumza na Wazaeli Makungu nikiongea kutoka pande za Mianzini kwa trafiki.
Habari hapo Mianzini kwa trafiki.
Hasio kukwema kabisa brother.
Asante, nadhani umesikia mada hii.
Nimekupata vizuri sana.
Hebu naomba umpe ushauri mwanadada huyu.
Brother, mimi kwa upande wangu nachomuomba ule dada kwa sababu hajafanya.
Sasa kwa kweli kweli amepotea hapa. Changamkia line. Asante. Kwenye line ya simu, hello. Amepotea naye bwana. Asante. Kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unazungumza na Mudi kutoka pande za Uswahilini.
Habari Mudi za pande za hapo Uswahilini.
Hamna noma kaka, niambie.
Nzuri, umesikia mada hii?
Nimepata bawa hilo saka saka, lakini kaka, hiyo ilikuwa kama bahati mbaya, kila mtu alikuwa hajui kitu wote.
Wote walikuwa hawajui na wala hata baba mzazi alikuwa hajui kama ana mtoto.
Hiyo haipaswi kulaumiana, kinachotakiwa tu kwa vile limeshatokea au akae chini tu mtoto kama kujifungua salama ajifungue salama. Leo dada aendelee tu kupata maisha mengine, atakuja tu kupata mchupa mwingine kaka.
Asante sana kwa kuchangia mada hii.
Hamna noma kaka.
Asante. Asante. Kwenye line ya simu, hello.
So mambo vipi?
Safi kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Maana hapa bila shaka umekutana na Rais wa Tanzania Family Salamu Group, muite mtaalamu kupiga chafya pasipo na chafya, ali maarufu mtoto wa Miramba Shangara, ndipo anapopatikana kazi.
Asante sana bwana.
Yeah.
Nadhani umesikia mada iliyoko mezani bwana.
Hey, Matata, hii mada nimesikia sana. Unajua DJ Matata, mambo kama haya kwenye jamii hapo.
Naam.
Kwa sababu hiyo imetokea ni bahati mbaya. Wamekuta watu wamefanya jambo kama hilo, ulikuwa wamefanya kwa makusudi. Kwanza hata adhabu ilistahili kupita. Kwa kutokana na bahati mbaya iliyotokea, inatakiwa kwanza baba mzazi na yule baba mdogo pamoja na mtoto wakae na wazee wa boma wakazungumzia hilo jambo bana, ni moja mbili tatu, ili kwa kujuana zaidi undani, maana ilikuwa hatujuani wala baba mtoto alikuwa hajui kwamba ana mtoto. Kwa hiyo hapa sisi nini kifanyike? Unaona, mtoto akae katika mazingira mazuri mpaka ajifungue, alafu aweze kutafuta ustaarabu mwingine wa kuolewa sehemu nyingine, lakini asiolewe na baba yake mdogo.
Naam.
Hiyo ni dhambi hata kwa Imekataliwa.
Asante sana rais wa chama mpya.
Asante sana brother DJ Matata.
Unachangia mada namna hiyo bwana. Kila siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili unakuwa na DJ Matata akuletea mada tata kweli kweli. Kwenye line ya simu, hello.
Oi, oi, vipi bro?
Safi kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nazungumza na ICD Onga Limited.
Habari hapo Onga Limited.
Huko ni shukuru wale.
Hebu niambie.
Asi kwanza ilikuwa tunatakiwa tujue kwamba huyo mtoto ni huyo ambaye anaongelewa ni Mkristo au Muislamu?
Ni kwamba kiukweli hiyo mada haijawekwa kidini.
Okay. Kama ni Muislamu, sawa, ngoja mimi niongee tu kwa sababu kama ni Muislamu fanya hivi awe yani lazima aolewe na babake. Kwa sababu gani? Dini imeshamtoa kwamba asie ni ruksa kwamba asie aolewe. Na hizi ndoa zetu zote zinazofunga haijalishi ni Muislamu Mkristo, lakini zote zinafungwa kutokana na kwamba na imani ya dini.
Naam.
Kama imani ya dini yaruhusu kwamba mtu aolewe, mnazuia vipi? Sawa. Alafu na kingine tuseme kwamba yule mtoto baadaye itakuwaje? Lazima tujue kwamba huyu mtoto baadaye itakuwaje. Sawa? Sababu gani? Hata kama tusema labda sasa hivi huyu mtoto bana alelewe na baba na babu yake tuseme. Huyu mtoto alelewe na babu yake. Lakini lazima tujue maisha sasa hivi huwezi kumficha yule mtoto, kuna siku atafanyaje kumjua baba yake.
Naam.
Sawa? Siku atakayetaka kumjua baba yake, je, utakuwa umefanyaje? Umeficha kitu gani? Labda kwa mfano ni kweli ndio walikuwa hajui wote. Lakini tujiulize, huyu mtu hatajua.
Hamna kinachojificha chini ya jua isipokuwa pia na wakioana si pia naye atajua kwamba baba na mama ni nani, ni mtu na nani, ni mtu na baba mdogo.
Ni kweli hatajua, lakini kama atakuwa ni dini nyingine tofauti na Muislamu, hapo sawa. Kwamba akijua itakuwa ni shida.
Naam.
Ila Uislamu msharuhusu, kwa kama umesharuhusu haina shida.
Aolewe.
Aolewe.
Asante.
Lakini kama ni Mkristo mie huko sitajua itakuwaje. Lakini kama ni Muislamu ruksa kuolewa.
Aolewe. Asante kweli kweli hapa.
Haya.
Hii mada naona sasa inakoelekea itabidi nikagonge hodi kwa mashehe na wachungaji pamoja na mapadi, kwa sababu hii mada imeanza kugeuka tena kama juzi. Kwenye line ya simu, lo. Na nani kutoka pande zipi kwanza?
Ngama mwanachama kwa Family Group maana ya mtoto kama Nasco nani ukaribia na ngali mitedi huyu jamaa alipotoka.
Ehe.
Sasa mimi huyu bwana aliyetoka nimsikiza vizuri sana, ameongea vitu vingine vizuri.
Naam.
Lakini tukirudi nyuma tukiangalia, wewe ni kaka yangu, mimi ni mdogo wako.
Naam.
Umetembea na mama Rama Makiba huko nje ya ndoa hujitambui, na pia akaa hajitambui. Umempa mimba, mimi pia ni mdogo wako, wewe hujamleta nyumbani wala hajakupeleka nyumbani kwao.
Naam.
Yule mtoto amepatikana, pia mimi nikakutana naye mtaani, tukaelewana, tukaongea, tukakubaliana, tukatokea hivyo pia tena. Na kile kitu tena mimi na wewe kama ndugu yako, mimi mdogo wako sijashirikishana wala tulimshirikisha mama Rama, sawa. Ni kitu ambacho kwamba mimi na wewe tutalaumiana, wala mama Rama tutalaumiana, wala mtoto tutalaumiana. Ni kitu ambacho hakuja kutokea. Natakiwa muangalie kwanza kama bwana alipotoka amesema ni dini gani. Na kama ni dini ya Kiislamu kama yeye anavyosema kwamba inaruhusiwa, sawa. Sisi Kristo sijawahi kusikia, kwa sababu mimi ni Mkristo sijawahi kusikia, lakini kitu kilichopo hapa mjini kuna watu wengine wanapewa mimba na watoto wawili watatu, wanakaa huko nyumbani kwao, wanakuja kuolewa na mtu mwingine na watoto wanaenda. Sasa basi inakaa hivyo hivyo, anakuja kuolewa na wale watoto wanaendelea kwa bwana wake mwingine. Mimi ndio ushauri wangu kwa hiyo, ndio maana mimi nasema mtu wake wachangia mada moja nyingi, watu wote tunapiga simu tumpotezea muda. Yeye akae atafute maisha mengine, aolewe aende kwa bwana wake na watoto wake basi.
Asante kwa hilo.
Kwa hiyo kwa sababu mimi na wewe tutalaumiana, wala mama na yule mtoto tutalaumiana, kitu ambacho wewe na yule mama atakayemtambulisha. Kwa hiyo ni kitu cha kujificha, lakini kujificha mimi na pia nimepitia nikafanya kwa yule mtoto wako, kwa hiyo utanilaumu mimi.
Asante sana.
Kwa hiyo fanya mtoto akae sehemu nyumbani kwao, ajifungue vizuri, kila kitu amalize.
Aolewe aende na mtoto wako bwana, kama ni Mwanza, da, wapi, kama Morogoro waende wasahau huko maisha yao.
Asante sana.
Haya, tuko pamoja.
Aya. Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Mwanachama Tamtama Marama kutoka Makiba.
Mama Rama Makiba, umerudi tena?
Nimerudi kwa ajili ya yule mtu aliyetoka kabla Emmanuel hapo. Kweli kabisa kidini ya Kiislamu inaruhusu. Mtoto wa nje si mtoto wako wa baba.
Naam.
Hata kama ni unaruhusiwa hata wewe mwenyewe kufunga naye ndoa kidini. Lakini sidhani kama kuna binadamu anaweza kafanya japokuwa ni kidini. Sidhani kabisa unaona ni mtoto wako kabisa uliyemzaa japokuwa ndani ya dini ukamuoa, hilo linasemekana, lakini sidhani kama kuna mtu anayefanya hivyo. Turudi kama Mtanzania.
Naam.
Hatuko kwenye dini ya Kikristo la Kiislamu. Mtoto yule kwa kweli asimame, mtoto yule amesimama kama Mtanzania, kwa hiyo anatakiwa ashauriwe tu kwamba asiolewe na baba yake, isipokuwa mtoto haitafaa kumficha babake, maana tayari ni kosa limeshafanyika. Lakini lisiendelee tena lingine chini yake, mtoto abaki vile vile, lazima mtambue baba yake, maana ana haki ya kumjua baba yake.
Naam, naam.
Lakini madhambi mengine yasiendelee kutendeka, na pia hapo utajifunza baina ya wa kike na wa kiume kwamba hivi nyewe mnapotaka kuoana tu mpaka kwanza mtembee huko mfanye nini huko, ndio sasa mkajulishane kwanza, wakati tayari mmeshafanya mnavyotaka nyewe huko, ndio mnakuja sasa kujionyesha. Maana wangefuata misingi vizuri ya kuoana, hii hayo yasingetokea, lakini walifanya utundu yao kwanza huko ndio yakatokea hayo ya kutokea. Kwa hiyo pia na wengine tujifunze kwamba unapotaka kufanya jambo timiza ile jambo na mengine yafuatie.
Ndio maana nilikuwa nasema kwamba hii inafundisha kwamba si watu wanakuwa kiholela holela, wanafanya mambo kiholela holela ambao ndio yanakuja kuwapelekea hivi kwamba endapo wangedadavua kujua kwamba upande huu na huu ni vipi, isingetokea hilo.
Yaani kama isingetokea, kwa sababu ingempenda yule binti akataka ajue kwao ni wapi, ili akajionyeshe kwa nani, kwa heshima zote, kila kitu yote yasingetokea.
Asante sana mama.
Lakini wenyewe wamekutana tu huko kama wanyama nini nini nini, wakapita na hizo hizo. Ndio kweli hayo mambo yapo tena sana, lakini sasa ndani yake ndio yanatokea mambo kama hayo. Lakini kwa kweli mtoto akae kwa baba yake, atamjua tu baba yake baadaye. Lakini mtoto wa kike, wanaume wako kila panapokucha wataolewa.
Asante sana Mama Rama Makiba.
Kwanza hata yule baba kule hivi akiruhusiwa kuoa, basi ambiwe kweli tumeshakuruhusu kuoa, hata yeye mwenyewe atakubali sasa.
Si hatuwezi jua. Inakuwa hapa kweli kweli Mama Rama Makiba ameshakuja kuelimisha kwamba ni kipi ambacho kinaelimishwa kwenye hii mada hapa. Changamkia laini katika 0752270000. Changia mada hii ambayo ni mada ambayo inafundisha kweli kweli, lakini vile vile inasikitisha. Mwanadada huku kujikuta kwamba amebeba mimba ya baba mdogo pasi na kujua. Ikiwa alikuwa hata afahamiki kabisa katika familia huko kwa babake wala kwa mamake. Kazi kweli kweli hapa. Kwenye laini ya simu, hello. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Pesa ongea na Kaila hapa kutoka pande za Ngusero.
Habari hapo Ngusero, za hapo Ngusero.
Hapa kumetulia, ni kubariki kutoka hapa na pale.
Umesikia mada hii bwana?
Hapa ndo naanza kukurupuka sasa hivi, nikachukua simu sababu nieleze kufu.
Huyu ni mwanadada ambaye amepata ujauzito wa babake mdogo bila yeye kujua kwamba ni baba mdogo wala baba mdogo kujua kwamba ni mtoto wa kaka. Unamshauri nini huyu?
Hapa namshauri avumilie tu, ajifungue salama, akishamaliza akae na mtoto wake. Afa akishajua kama ndugu yake achane naye, atulie, Mwenyezi Mungu atajalia atapata familia.
Asante sana kwa hilo.
Asante.
Nikicheki ni dakika ya 46 tangu kutimu ile mida ya 10. Tuende pamoja mpaka ile mida ya 11. Wako DJ Matata mitamboni. Asilimia sawaka wanapenda kuniita Master Key level hii hawaifikii. Niko mitamboni hapa, twende pamoja tuchangie mada hii kwenye line ya simu. Lo. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Basi.
Na yule kadiri mbali.
Kutoka pande zipi?
Wapole sana.
Hebu niambie, hebu changia mada hii.
Atunze mtoto. Lakini kuolewa hapana.
Asiolewe, amtunze tu mtoto.
Atunze.
Asante sana kwa kuchangia mada hii.
Haya.
Haya. Changamkia laini katika 07. Changamkia laini katika 07 52 27 0000. Message naona ni nyingi kweli kweli hapa. Ila tupende kupiga sana zaidi ya message. Kwa sababu mada nzuri ichangiwe katika misingi hiyo. Kwenye line ya simu, hello.
Habari yako?
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Naongea na Aisha kutoka Sinoni.
Aisha kutoka pande za Sinoni, punguza sauti ya redio yako kidogo. Asante. Hebu changia mada hii.
Mimi ningeomba asiolewe naye na aende akaishi mbali, wasionane baada ya mtoto kukua.
Asiolewe naye naenda akaishi mbali.
Ili wasionane. Salimia tu wao, wanasalimiana mara chache sana.
Wanasalimiana mara chache.
Maana ni aibu.
Ni aibu. Asante sana kwa kuchangia mada hii. Asante. Nakwambia kwamba aende mbali kwa sababu ni aibu. Lakini vile vile ukipiga simu usirudie tena. Kuna watu wengi kweli wanalalamika kwamba hawapati line, wengi sana. Kwa hiyo inapendeza kweli kweli. Twende pamoja. Kwamba ukishapiga usirudie tena. Wacha wachangie kwanza. Urudi kwa mwongozo tu, inakuwa inapendeza kwa sababu ni mada pia. Ukirudi kwa mwongozo inakuwa ni sawa, lakini usirudi. Kwenye laini ya simu, hello.
Matata.
Naongea na nani kutoka pande zipi?
Naongea na Patrick Leso Maanta Famu kutoka Sokoni Wani.
Habari hapo Sokoni Wani bwana.
Kwema kabisa. Unajua Matata? Mimi tu ningependa kitu kwa jamii kimchango wangu. Kwamba tunapokuwa tunamshauri kweli huyo binti, kama kweli tupo serious kumshauri huyo binti, Tusiingize kwenye masuala ya dini.
Naam. Naam.
Unaona? Kwa sababu unaposema kwamba masuala ya dini yanahusu mtoto nani aolewe na babake mdogo, na babake mdogo. Tukirudi kwa kwetu kwa hapo kwa Tanzania.
Naam.
Hivi kuna mtu alishawahi kuolewa na babake mdogo? Hatuwezi kuelewa.
Ndio.
Lakini watu wanabei sana kwenye dini, bana dini inaruhusu. Mimi naona tuache masuala ya dini, tumshauri kama kumshauri tu kwamba bwana hiyo haiwezi kuonekana kuolewa na babako mdogo.
Naam.
Cha msingi kaa kwenu hapo, jifungue salama, uombe ujifungue salama, umlee mtoto wako vizuri.
Naam.
Basi uendelee kutafuta maisha yako mengine, uende ukapate mtu mwingine akuoe, lakini tusimshauri kwamba dini inaruhusu aolewe na babake mdogo. Mimi sioni kama kuna haja ya kumwambia kwamba kuna anaweza kuolewa na babake mdogo, zaidi ya kuwa tunampotezea tu akili. Hatuna kazi, tunamchanganyia mada.
Asante kwa ushauri wako pia.
Haina shida.
Haya. Tuende pamoja katika 0759 42 0752 27 00 00. Kwa nataja namba yangu kabisa hapa. Twende pamoja katika 0752 27 00 00. Twende pamoja kwenye line ya simu. Hello. Nzuri kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi? Ongeza sauti yako bwana.
Asante sana. Mwanachama wa Tamtamu, Eda Bikita, mzalendo wa Tanzania. Eneo unapatikana ni kwa sasa niko maeneo ya Nduruma, Kurani. Mimi namshauri huyo binti
Naam.
kwamba kwa sababu tayari kosa lishatendeka, alee mimba, hatimaye ajifungue salama.
Naam.
Kwa sababu tayari ashafahamu kwamba ni baba yake mdogo. Ni mahusiano yaishi kuanzia hapo.
Naam.
Na wazazi sasa ni jukumu lao kulea mtoto huyo.
Asante sana kwa mchango wako. Twende pamoja. Nakwambia kwa ubora wa 101.6 Arusha One FM. Kipindi hiki unaandika DJ Matata pale YouTube, Kipindi Usiku Mnene, unaandika hivyo kipindi Usiku Mnene. Kama imada ya leo inaitwa mwanadada aliolewa na ambaye alipata mimba kwa baba mdogo. Andika tu kipindi Usiku Mnene, utapata vipindi vyote pale. Chagua kipindi ambacho umekipenda, unakichukua, unakuwa unasikiliza, kinaelimisha pia, inakuwa inapendeza kweli kweli. Katika line ya simu, halo, amekimbia huyo. Unapoingia YouTube pale andika DJ Matata, utaona DJ Matata imekuja yenye picha pale, click. Ukishaingia ndani pale utakuta vitu vingi ambavyo vinatupiwa na DJ Matata, ikiwemo DJ Matata kipindi Usiku Mnene. Viko hapo, unaendelea kuenjoy kweli kweli hapo. Inakuwa inapendeza kweli kweli, unakuwa umekisikiliza kwa uzuri na kilivyochangiwa kwa uzuri. Tumeboresha katika namna hiyo. Kwenye line ya simu, halo.
Hello.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nazungumza Nelson kutoka Arusha.
Nelson kutoka Arusha.
Ndio.
Haya bwana, nimesikia bwana. Hebu niambie mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda vizuri.
Umesikia mada hii?
Ndio, nimesikia.
Hebu changia.
Huyo dada mimi ninachomshauri tu alee mimba alee mtoto wake ambaye laini asiendelee tena na baba.
Asiendelee na babake mdogo.
Maana kitendo cha aibu.
Ni kitendo cha aibu. Asante sana kwa kuchangia mada hii.
Nashukuru.
Mimi niseme anashauriwa pia naye anasikiliza. Akiona yale yanamfaa achukue, yale asiyomfaa yaache. Namna hiyo. Kila mtu atoe maoni yake. Na kweli inapendeza kweli kweli. Kwenye line ya simu, halo.
Hii baba la baba.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Kama akawa ni ile kijana kule Lemanyata Mejaro kutoka pande za Lemanyata.
Habari uko Lemanyata.
Ibuni ubii kabisa.
Inakuwa inapendeza kweli kweli. Hili jina mpaka ule roshoro.
Kama kawaida kama ngararumu. Naishi nyumba kitomo kuna ma au vipi? Hebu naomba unidokeze mada kidogo ndo nimefungulia redio.
Hii mada bwana ni binti aliyopata mimba, alipewa mimba na baba mdogo pasipo kujua kwamba ni baba mdogo, wala baba mdogo hakujua kwamba ni mtoto wa kaka huyu. Unamshauri nini?
Bana, mimi namshauri ile mdada. Ibana aliye tu mimba kwa sababu jaribu kuangalia, hamna mtu ambaye hapendi mtoto sasa hivi.
Naam.
Mtu ambaye hapendi mtoto.
Niambie bwana Alphonse Kusaga.
Si mali inakula mali au?
Acha mambo yako bwana wewe.
Mali unakula mali.
Hapana bwana, useme hivyo. Huyu unajua Kusaga? Hii mada si mchezo kwa sababu ni binti ambaye amepata mimba kwa baba mdogo ambaye hajui ni baba mdogo, wala baba mdogo hajui kwamba ni mtoto wa kaka huyu. Na kaka yake alikuwa hajui kwamba ana mtoto.
Si unamuoa tu au kuna shida?
Ndivyo wanasema kuna dini inaruhusu na kuna wengine wanasema kwamba haifai. Unafikiri inakuwaje hapo? Ngoja tumpokee huyu kwanza.
Ndio hapo sasa, ndio hapo sasa.
Kwenye line ya simu.
Mwisho ndio sasa hapo wazazi wajue kwamba kuna umuhimu wa sasa Utafanya nini?
Inaruhusu pia.
Hebu yameshatokea, wewe utafanya nini?
Ndio hivyo wanasema
Anamuoa, mnakaa ndani na alafu mambo yanakwenda hivi. Hakuna kitu kingine. Mimi nimesema hivi, mali inakula mali kwa sababu mzazi hakumuonyesha.
Na mzazi alikuwa hamjui.
Sikiza Mbise. Haya mambo tuseme ukweli. Sawa? Nasikia tuseme ukweli haya mambo. Japokuwa muda naona pale umeisha, lakini haina tabu. Nizungumze tu kwamba mali inakula mali. Sawa? Mzazi hakumuonyesha, ndio hapo sasa makosa asirudie makosa tena.
Mzazi naye alikuwa hajui kwamba ana mtoto. Ule mzazi hajawahi kubahatika kupata mtoto kwenye ndoa, ila alitembea na shemeji yake, shemeji yake akapata mimba, shemeji yake akakimbia mbali huko, akaenda akazaa huko.
Ulikuwa unasemaje Mbise?
Na unajua King Alphonse Kusaga unaongea kirahisi sana kwamba mali inakula mali. Lakini bwana, kwenye swala la ndugu kwa ndugu ni swala gumu sana, hasa pale ambapo umeshabaini kwamba ni ndugu yako. Cha msingi cha kufanya Kama umebaini kwamba kuna namna gani vipi umeweza kufanya ukapata mtoto ambao hujamtambulisha kwenye jamii yako, ni vyema ukatambulisha wengine, kwa sababu vijana wa siku hizi bwana hawachelewi kuchukuana chukuana tu kirahisi, unakuja kukuta uko na dada yako ndani. Hatari sana.
Daudi Mbise bwana, hapo umeongea hapo. Umeongea bonge la point.
Kwa hiyo sasa mimi ndio nasema kama ni nani, kama siku hizi kwa tunaona mdogo nani yake.
Ngoja ni sign out hapa, muda wangu umeisha.
Mimi Matata nitakufukuza hapa.
Mimi ni ngoja niondoke kwa sababu wewe unakuja hapa unataka mali ile mali
Mali wewe Matata, mimi nakushauri hivi.
Tuone msikilizaji wa mwisho anataka kuzungumza.
Haya, ngoja line ya simu, halo. Aishi naye. Hii mada kile kinapofika mwishoni inakuwa ngumu kweli kweli. Sasa mi niseme tu kwamba ulikuwa na DJ Matata, kama kawaida hapa yuko Alice Alphonse Kusaga.
Sawa. Matata. Oa mali kwa mali. Mimi ndio point hapa. Sina kingine.
Hii mada nadhani wataenda kule kwenye YouTube wataiangalia kule, nitaiachia kule, alafu wataeka pia maoni yao pale. Itakuwa inapendeza zaidi. Ingia kwenye YouTube, andika DJ Matata, mambo yanakuwa yanapendeza kweli kweli pale, unakuwa umepata vitu vizuri. Mimi niseme tu muda wangu umekwisha.